Contact us now.
Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI, angalau tumeweza kuokoa maisha ya majeruhi, na katika majeruhi 139 tumepoteza mwenzetu Mtanzania mmoja. Kwenye hili ni washukuru sana watoa huduma za afya kwa kujitoa kwao katika kuokoa maisha. Lakini kubwa, ndugu zangu wa Tanzania, tunaposema Rais Samia hana deni katika sekta ya afya, haya mambo ndio tunayasema, sio maneno ya kusema senge tunaonekana tunataka kumpamba rais au sijui tunafanyaje. Ni kwamba ameboresha huduma za afya kwa 100%. Na mimi nataka kusema kama kuna mtu anakwenda kwenye hospitali hakuna huduma bora za afya, si suala la Rais Samia, ni suala letu sisi wasimamizi na watendaji wa sekta ya afya, kwa sababu kama ni dawa, dawa zinapatikana, fedha ya dawa rais anatupatia kwa 100%. Tumeona CT scan tumeifunga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, ndizo ziko katika mikoa yote 28, 26, lakini mikoa ya kihospitali ni 28. Dar es Salaam tunahesabu Temeke, Amana na Mwananyamala kama ni mkoa. Kwa CT scan, madaktari bingwa. Kwa hiyo tutaendelea kwa kweli kuboresha sekta ya afya, lakini kipekee tunamshukuru Rais Samia kwa kutuwezesha kutupatia fedha tukanunua vifaa tiba, dawa pamoja na kuboresha au kusomesha madaktari bingwa. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisema kwa watu wa Katesh na wa eneo hili ambalo la Ngedabi, katika makazi mapya ambako wananchi wanahamishwa, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutajenga kituo kipya cha afya na tutaanza kuleta shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ni hela ambayo tunaileta chini ya Rais Samia ili sasa wananchi hapa ambapo tunawapeleka katika eneo jipya inaitwaje? Katika eneo la Wareti. Kwa hiyo tutaenda kuanza kuweka kituo cha afya kama sekta ya afya, lakini tutahakikisha pia tunaweka vifaa tiba vya kutosha pamoja na watumishi. La pili ambalo ni matokeo ya ziara yangu, Rais Samia pia alituwezesha tukanunua magari mengine sambamba na yale 900, kuna magari mengine ya kubebea wagonjwa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Manyara, Wizara ya Afya itaongeza magari matatu ukiondoa na mgao wa magari ambao TAMISEMI wataleta. Lakini jingine ambalo tumewaahidi ni kuendelea kutoa huduma za ufuatiliaji wa magonjwa hususan magonjwa ya mlipuko. Nimemwona Dr. Vida ambaye ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa, ni epidemiologist. Kwa hiyo wao wataweza kufanya kazi pamoja na timu ya mkoa na timu ya wilaya, kwa sababu mara nyingi tunapopata majanga haya kunakuwa pia na mlipuko wa magonjwa. Lakini namshukuru Mungu kusikia kwamba sasa hivi hakuna wagonjwa wa kipindupindu wala magonjwa mengine ya mlipuko, kwa mfano kuhara au homa ya matumbo. Lakini nimeuliza upatikanaji wa vyandarua, nimeambiwa vyandarua vinatosha kwenye kaya zote. Kwa hiyo niwahakikishie tu wanakate, serikali ya Rais Samia, mmemuona mwenyewe ni mama wa huruma, mama wa upendo. Sisi kama Wizara ya Afya tupo tayari kuleta au kutimiza mahitaji mengine yoyote ambayo yatahitajika hapa. Lakini kubwa, wale majeruhi watano waliobaki hospitalini wataendelea kutibiwa kwa gharama za serikali, na kama nimekuja na mkurugenzi wa huduma za tiba Profesa Rugajo yuko hapa, na kama kuna daktari bingwa ambaye tunapaswa kumtoa labda Muhimbili, kumtoa Moi, kumtoa Jakaya Kikwete, kumtoa Ocean Road, kumtoa popote, tutamleta ili tuweze kuhakikisha wagonjwa hawa watano ambao bado wamelazwa wanapata matibabu na kupona na kuweza kurejea katika shughuli zao. Ndugu zangu, niwashukuru tena wote ambao wamefanya kazi hii kwa uzalendo na kwa upendo mkubwa kwa Watanzania wenzetu, lakini kipekee kwa nafasi yangu ya waziri wa afya, ninawashukuru sana watoa huduma za afya kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya. Asanteni madaktari, asanteni wauguzi, asanteni wafamasia, asanteni watu wa usingizi, asanteni watu wa maabara, asanteni watu wa radiology, asanteni wahudumu wa afya ngazi ya jamii, asanteni wote healthcare workers. Na hii ndiyo kazi ya sekta ya afya, kuokoa maisha. Kubwa nisisitize kuzingatia weledi, maadili na viapo vyetu vya kuokoa maisha.
Hapa ndo pameondoka mji, lakini upande wa pili bado kuna watu na huku pia bado kuna watu. Wataalamu wa afya wako hapa, wanaendelea kutoa elimu ya afya.
Ili kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali ya milipuko. Lakini pia tumeweza hilo kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna wagonjwa wa magonjwa ya milipuko kutokana na janga hili kubwa ambalo limepita. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na wataalamu wenu.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.